I think everybody anamjua, sio? Her name is Gucci. She's from Nigeria. She's here for the music video for Jennifer's remix music video, but also we have another project that we'll be doing here. So she's here for V Funny Boy. She's here for the video shoots, and I think maybe you guys, you have a lot to ask. She's ready for you guys. So you're good to go.
Gucci, how are you?
I'm fine, thank you.
Is this your first time to be in Tanzania?
Yeah, my first time.
How do you feel? I know.
I feel I'm so excited.
Yeah. The weather.
Yeah. Oh, almost like Nigeria.
Okay.
Yeah.
So you're from Nigeria.
Yeah.
Live in Lagos or
Yeah, I live in Lagos.
Gucci, why you link up with Rayvanny and not other artists from East Africa?
Because I feel Rayvanny is actually the best on this particular project. Yeah.
Rayvanny is the biggest artist. I just want to know from you, how do you feel to get him on your remix?
Well, I feel honored, very honored about it because I wasn't even expecting it, but it happened. So I'm honored.
His favorite song?
Oh, you said?
Favorite.
From Rayvanny. What's the name of that song with Zuchu?
Number one.
Number One. Yeah, number one.
Rayvanny, kwa nini pengine kumekuwa kuna userious mkubwa sana kwenye hii remix?
Ukiangalia mimi najua mziki mzuri na kila mtu anajua mziki mzuri. Huu wimbo nilikuwa naupenda tu sana, nilikuwa naupenda sana, lakini mwenyewe pia baada ya kuongea naye akaniambia yes, kwa sababu tulikuwa tunataka tufanye kazi nyingine, lakini akasema no, tuanze na remix kwanza ya Jennifer, kwa sababu ni wimbo ambao naupenda, ni wimbo ambao naukubali, na nilikuwa niko na feeling ambayo nilikuwa najua kabisa kuna kitu naweza nikakifanya ambacho kikawa kizuri, na hata mwenyewe ukiangalia remix mpaka sasa hivi inaenda kama 1 million na ni audio tu. Ile challenge za TikTok pia kila mtu ka relate, naelewa sijui. Kwao ni ngoma kali, lakini pia Gucci ni msanii mzuri. Nikasema okay, ni vizuri nikafanya naye na tukashoot video pia. Yes.
Gucci, I know you listen to our music.
Yeah.
I'd like to hear from you. How do you see or define your music? Our music?
I love the music. I love the sound. So I think I would even prefer to sound like, I feel the reason why a lot of Tanzanians can actually relate to my song is because I sound a bit like Tanzanian.
Yeah.
So I love Tanzanian sound.
Okay. Ndio maana ilikuwa rahisi pengine kulinga na kwenye remix kuna yale kufanya na nini.
Yeah.
Of course, of course.
Right.
You know, music is international language. Even if someone don't understand what you're talking about, but can feel the melody, you feel me? The way you sing, the beat and stuff. So, yes.
Okay. Despite the video, do you have anything? Rayvanny said you guys have another project.
Yeah.
Anything else maybe from you?
Yeah, something big. Trust me.
All right. Ray, ni kwamba project yako ama ni ya kwake? Hiyo inakuja.
Ni ya kwake, lakini pia mimi nina kazi zangu ambazo namshirikisha pia.
Okay.
Yes.
I would like to hear from you anything special from Rayvanny as an artist.
That's difficult.
Well, anything special
Special.
Yeah.
from Rayvanny? I don't get the question. Like, in what aspect though?
Okay, how do you define Rayvanny?
Well, I see Rayvanny as a super multi-talented artist.
Yeah.
Yeah, I feel his sound a lot. So I love his sound.
Okay.
Yeah.
Yeah. Ray, najua kuna pressure kubwa kwa mashabiki zako. Inawezekana sio wakati sahihi, lakini I would like to hear from you pia. Record label yako ipo, tunafahamu, lakini kulikuwa kuna ucheleweshaji wa kutambulisha wasanii.
Yeah. Oh.
Hili unalijibu vipi?
Kwa Next Level kila kitu kipo tayari. Tumeshoot videos tofauti tofauti, lakini pia tumejipanga yani in short, na msanii yuko tayari kila kitu, so it's just the plan na tarehe ya kwamba okay tunamtoa, lakini nafikiri watu wamesubiri muda mrefu.
Yeah. Okay.
Sasa mimi sikutaka nitoe tu msanii nimekurupuka, sababu ningetaka ningemtoa hata ile siku ya kwanza, lakini why nimesubiri ni kwa sababu nilikuwa nataka kila kitu kiwe proper. So speaking about Next Level, we ready and time ya kutoa msanii ndo hii. Soon tu watu wataona picha yake, video zake, na what I need kutoka kwa watu ambacho nakitaka sana ni support, kwa sababu point ya msingi ambayo tunafanya hapo ni kuisaidia sanaa pia. Umeelewa? Sijui tumesaidiwa na Diamond, hivyo wasanii wengine wanaongezeka, labels zinaongezeka na wasanii wanaongezeka, so industry inazidi kukua. That's the main point. So watu wa support msanii wangu atakapotoka, msanii wa Next Level atakapotoka, support ile ambayo ananipa mimi wafanye kwake pia, kwa sababu at the end of the day ukimsaidia yule naye atakuja kuwasaidia watu wengine siku zinazofuata. So hiyo ndio point ya msingi, kusaidiana, kusogeza mbele industry.
That's right.
Yes.
Una mpango wa kuvuka boda kwa maana kusaini wasanii wengine ambao sio wa Tanzania?
Why not? Akiwa mkali tunaongea na nimechekiwa na wasanii wengi, wamenicheki wasanii wa Kenya, wananicheki Uganda, sio? Kwa hiyo yeah.
Inawezekana, why not?
Gucci, are you under management?
Yeah, I am.
You're on a level, right?
Yeah, PG Records.
Okay.
Yeah.
I would love to hear you guys working together in the future. Maybe you can sign.
Yeah.
Sign Gucci on your label.
Usifanye nigombane na management yake.
Rayvanny, kuna wasanii ambao wamehusishwa na Next Level. Alianza Jay, sasa hivi pia Maka Voice, pengine lolote la kuongea kuhusiana na wao?
Ndio maana nimesema ikifika time ya kumtambulisha msanii tutamtambulisha. Yeah.
La mwisho kutoka kwako. Na narudia tena, inawezekana sio eneo rasmi. Uliandika pia kuhusiana na your boss Diamond Platnumz, Tuzo BET, makosa na nini, maneno yalikuwa mengi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu wanapenda pengine kusikia kuhusu Rayvanny.
Yeah.
Wewe umeyapokeaje haya?
Mashindano kushiriki tu wenyewe wanasema wewe ni mshindi. Kwa sababu mpaka umeshiriki maana yake watu wamekuconsider, wamekuzingatia, sio? Kwa kama kuna wasanii wengi kina Davido au sio bana? Davido hajakuwepo hata kwenye nominations. So unaweza kuona kwamba wao walipiki kuona kwamba ame deserve kuwepo pale. Lakini ku deserve kuwepo pale haimaanishi ndio utashinda. Kushinda na kushindwa yote ni matokeo. Lakini what I believe, mara nyingi ni bora ushindwe ili uongeze nguvu pia ya kufanya kazi au kuzidi kwenda mbali zaidi. Kwa sababu Diamond ukiangalia kwa facts zote ana deserve kushinda. Yaani kila engo utakayoenda, sio in terms of shows, hits, anything, ana deserve kushinda. So akishindwa ni kama tu Mungu anamuongeza ile bidii. Pengine usiku akaja akashinda Grammy, BET, tena zingine akawa pia ana perform main stage kwa sababu ni performer mzuri. Umeona kama sasa hivi kwa studio anafanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Wale ni mliowaona, lakini wapo ambao mimi nawajua ambao wananitumia bana, kuna kazi tumefanya, kuna kazi hii, niko na huyu, niko na huyu. So naona zile effort ambazo anazifanya na hicho ndo tunachokitaka. Kwa hiyo kushinda kushindwa it's normal. Tuzo ni kitu cha kawaida tu. Yaani ukishinda tuzo, ukishindwa ni kitu cha kawaida tu. Fuatilia Bruno Mars ana tuzo ngapi za BET. Mwaka niloenda mimi ndo Bruno Mars anapata tuzo yake ya kwanza ya BET. So you can tell kwamba tuzo zipo tu, haidefine kwamba wewe umeshinda tuzo ndo bora sana au huwezi sana ukishindwa. So all in all ni kwamba aliwakilisha taifa na sisi wote tumefurahi. Lakini nahisi Gucci atakuwa kachoka pia naye, so I think we good to go.
Last question, apart from working with Rayvanny, who's other artist you are looking forward to work with from Tanzania?
Yeah, looking forward to working with Zuchu. Yeah, Diamond, and so many others. Yeah.
I think we good.
Yeah.
Yeah.
Naomba je.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.